Miili ya watu 8 ya kutwa imeteketea hifadhini mkoani Tabora. Watu 8 kati ya watatu wanaokadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 40 na watoto watano wanaokadiriwa kuwa na miaka 2 mpaka 10 leo Septemba 10 mwaka 2020 wamekutwa wakiwa wameuawa katika hifadhi ya Isawima iliyopo wilayani Kaliua mkoani Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Barnabas Mwakalukwa amethibitisha kukutwa kwa miili hiyo na kueleza kuwa uchunguzi wa kina unaendelea kubaini nini kilichosababisha vifo hivyo, ambapo miili hiyo imekutwa ikiwa imeteketea kwa moto ndani ya hifadhi hiyo. Aidha, ameongeza kuwa miili hiyo iligunduliwa na mfugaji aliyekuwa akitafuta mifugo yake hifadhini humo, ambapo baada ya kutoa taarifa jeshi la polisi liliwasili katika eneo hilo la tukio na kuongeza kwamba mpaka sasa bado chanzo cha vifo hivyo bado hakijajulikana.
Kwenye hifadhi ya Isawima mwananchi mmoja alikuwa anaenda kutafuta ng'ombe wake akakuta miili ya watu 8 ikiwa imechomwa moto, lakini sisi tunafanya uchunguzi kuangalia, je, kweli kuna watu wamefanya hivyo? Je, ni mauaji gani hayo? Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, tukipata fununu wale ambao wamehusika na tendo hilo tutafuata mkondo wa sheria. Lakini pia inavyoonyesha hiyo miili imekuta imechomwa, hata kama ni mtu alikuwa amejichoma mwenyewe na familia, maana hii ni familia ya mtu mmoja, na kule kwenye hifadhi hawakai watu wengi, yani anakaa mmoja hapa ameingia kwenye hifadhi. Lakini sisi tunasema hata kama mtu ameingia kwenye hifadhi isivyo halali, sio kwamba mkono wa sheria hauwezi kufika huko kama imetokea kupoteza kwa maisha ya watu kama hao. Sisi tutafuatilia na tutajua ni akina nani wamehusika. Mkono wa serikali una nguvu na ni mrefu. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi wa jambo hili. Ni jambo kweli limetokea, kweli ni sahihi, lakini kule si kwenye hifadhi huwa hatuendi. Lakini Wasamaria wema alivyokuwa anapita akapita pale akaona hiyo miili, naye anaona akatoa taarifa kwenye kijiji ambacho kiko jirani na hiyo hifadhi kinaitwa Wacha Waseme. Na hao, kwa hiyo hao kijiji cha watu waseme, viongozi wengine wakatoa taarifa polisi. Polisi hatukusita kuingia kwenye hifadhi na kuhakikisha kuna nini. Kweli tukakuta hiyo miili, tufanye utaratibu wa kufanya postmortem. Sasa mtu kama huyo, usifikirie familia kama hiyo itakosa watu wa kumzika. Kwa hiyo kijijini wameshazika kijijini, lakini sio kwenye hifadhi. Tumeingia kwenye kijijini, sasa tunatafuta ndugu zake. Sasa utamshikilia wewe kwenye hifadhi, utawashikilia watu, utampata nani? Kwa kusaidia pale. Basi sisi tunafanya utaratibu wetu, tuna taratibu zetu, tunaendelea. Maana kwenye hifadhi anaishi peke yake na mwingine uko mbali. Huko kwenye hifadhi ni hifadhi. Sasa kwenye hifadhi utawashika wanyama. Lakini sisi tuna mkono mrefu. Kwa hiyo tutamkamata kama endapo kama kweli kuna mtu amefanya mauaji atakamatwa. Maanake haishi kwenye planet nyingine, anaishi kwenye planet hii. Tutafanya juhudi zetu, tutafuatilia na lazima tutamnasa endapo kuna mtu amefanya. Maanake unapofanya uchunguzi anaweza kama mtu akacommit suicide na familia yake yote, inawezekana pia. Kwa hiyo we don't conclude kwamba huyu ameuawa na fulani au amechomwa na fulani. Tunafanya investigation, tunafanya thorough analysis. Lakini cha msingi tunawaambia wananchi waondoke kwenye hifadhi. Sasa angalia madhara makubwa kama hayo, huna mtu hata kukusaidia, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine elimu ni muhimu kwa nyie, kama kweli nyie ndio go publisher, basi nyie mtoe elimu kwamba watu wasikae kwenye hifadhi, wasifanye shughuli za kibinadamu kwenye hifadhi. Madhara yake ni kama hayo. Kwa hiyo tracing yake inakuwa ni ngumu sana, lakini uwezo wa polisi ni mkubwa. Mimi naitwa kamishna msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa, ndiye kamanda wa polisi mkoa wa Tabora.
Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha afya St David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4.
Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.